Ikiwa bado taifa linaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Lowassa hapa wilaya ya Babati mkoani Manyara, napo hali ni hiyo hiyo, ambapo wengi wanamkumbuka kwa mengi mazuri ambayo aliyafanya enzi za uhai wake. Wakiwa katika kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Babati, madiwani wa kata wilayani hapa walikaa kimya kwa muda kumwombea hayati Edward Lowassa alazwe pema peponi. Lowassa anatajwa kama chanzo cha kuanzishwa kwa shule za kata hapa mkoani Manyara, kama anavyotueleza Ramadhan Ame, diwani wa kata Sigino, wilaya Babati mkoani Manyara.
Naitwa Ramadhani Ame, ni diwani wa kata Sigino tokea mwaka 2005. Wakati wa mwaka 2005 ulifanyika uchaguzi wa kwanza wa halmashauri ya mji wa Babati. Baada ya sisi kuchaguliwa, naye Lowassa, Mheshimiwa Lowassa alikuwa mbunge wa Monduli wakati huo. Baadaye akawa waziri mkuu. Sasa mimi nikawa diwani wa kwanza katika halmashauri ya mji wa Babati. Lakini nilichoona faida kubwa kwa Mheshimiwa Lowassa baada ya kuwa waziri mkuu, alipochaguliwa tu kuwa waziri mkuu, kwa kweli sisi tulikuwa na shule ya tarafa. Shule zilikuwa shule za sekondari, ilikuwa sekondari tarafa. Kwa Babati, wilaya ya Babati ilikuwa iko Dareda Day na Babati Day. Kwa hiyo tulikuwa na shule mbili tu. Lakini Lowassa alipokuwa waziri mkuu, akaanzisha mfumo na rais wake Kikwete wakati huo, wakaanzisha mfumo wa kuanzisha shule za kata. Kwa hiyo mimi ni wa kwanza katika kuanzisha shule zile za kata, na nilifungua katika wakati mgumu. Wakati huo watu walikuwa ni kwa mchango wa wananchi tu, fedha za serikali ilikuwa bado, lakini tulitengewa milioni 8 8. Kwa hiyo mimi nilijenga madarasa matatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo shule ikafunguliwa mwaka 2007. Mwaka 2006 Lowassa waziri mkuu. Lakini sasa faida ya Lowassa kwa kweli ni katika nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo watoto wa maskini wale ambao hawapati nafasi ya kwenda kwenye masomo ya sekondari walipata nafasi ya kusoma kwenye zile shule za kata. Tukapata watoto wa kufaulu kwenda 5 na wengine wakaenda vyuo. Kwa hiyo faida hiyo yote ilitokana na maamuzi ya Mheshimiwa Waziri Lowassa wakati akiwa waziri mkuu. Kwa hiyo akaanzisha shule zile za kata, akasimamia vizuri, na kwa kweli tulipata faida kubwa ya kufaulisha watoto kwa wakati huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lowassa akiwa waziri mkuu amefanya mambo makubwa mengi sana, na tulianzisha zahanati za kila kijiji, na sisi tukaanzisha zahanati moja wakati huo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana aliyofanya katika nchi yetu. Tuliwahi kutana sana tu kwa mara nyingi. Kwa hiyo alikuwa anakuja Babati, ametuelekeza mambo mengi. Hata hizi shule za kata wakati huo alikuja mpaka Mbulu, tulifanya naye kikao Mbulu. Ya wakati huo mimi nikiwa diwani mwaka 2006 alikuja Mbulu, yeye akiwa waziri mkuu. Tulifanya naye kikao Mbulu katika halmashauri ya wilaya Mbulu, tukaja akatoa maelekezo mengi kuhusu maendeleo ya nchi yetu.
Pengine mlivyokutana, mlikutana wewe na yeye mkazungumza, pengine hiyo ishakutokea?
Hii haijawahi kutokea, lakini mimi nilikutana naye katika fursa nyingi za yeye kuja katika halmashauri yetu kwa ajili ya wote kwa pamoja kuzungumza na baraza la madiwani kwa ajili ya maelekezo mengi. Baraza ya halmashauri mkoa nzima alituunganisha wote kwa pamoja, kuanzia Simanjiro, Kiteto, Mbulu, Hanang na Babati vijiji na Babati mjini, wote tuliungana Mbulu tukaongea, na akasema jamani, namna ya kujikwamua kielimu ni kuanzisha sekondari za kata, kila kata ianzishe sekondari kwa wakati huo.
Katika hatua nyingine, baraza hili limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 29.3 ya mwaka 2024/25 ambayo itaanza kutumika Julai mosi ya mwaka 2024. Akizungumza mara baada ya kupitishwa kwa bajeti hiyo, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Babati Abdurahman Kololi amesema bajeti hiyo itasaidia kukuza maendeleo katika halmashauri ya mji huo.
Jumla ya shilingi bilioni 29,363,000. Angalia fedha ambayo tumepitisha, Ni hela nyingi sana. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi ambazo tumezipata mwaka uliopita. Na hivi sasa hivi na fedha zingine zinaendelea kuja. Kwa kweli ni fedha nyingi sana, zilikuwa zingine nje ya bajeti. Tumepata hela nje ya bajeti, yaani haikuwa hata kwenye mipango yetu. Hapa juzi tumepokea shilingi, yani hela hizo mimi naweza kusema ziko nje kabisa. Tumepokea shilingi milioni 128, tunajenga bweni ya watoto wenye vipaji maalum hapo Maisaka, milioni 128. Hata ilikuwa hatujategemea hizo hela zimeingia, lakini hizo ni juhudi za Mheshimiwa Rais. Pia shule ile ambayo tulienda kutembelea, shule ya nani, waheshimiwa madiwani, kuna shule moja ya Mruki ambayo bado hata usajili haujakamilika. Tumepokea tena shilingi milioni 8,400,000 kwa ajili ya kujenga matundu 4 ya choo. Angalia hizo hela zote ziko nje ya nini jamani? Ya budget. Hii tumepokea hela nyingi, bilioni 3 kwa ajili ya shule ya wasichana. Fedha tulizopokea ni kem kem kwa kila kata, kata zote 8. Hakuna kata ambayo hatujapata hela ambazo zinatoka serikali kuu na fedha ambazo zimetoka kwenye mapato ya ndani. Mkurugenzi, niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kukubali kipindi kifupi, haswa kamati ya fedha, kupitisha hata bajeti ambayo ilikuwa hatukuwa nayo, mkurugenzi ukaikubali na tukaipitisha, tukaenda kujenga shule ya Hangoni pale. Tulijenga Hangoni pale, haikuwa hata kwenye bajeti kabisa. Lakini Imbilili tulikuwa tuna zahanati, tumepeleka milioni ngapi pale? Karibia milioni 90 ambazo hazikuwa pia kwenye bajeti. Hasa hizo nipongeze waheshimiwa madiwani ambao wamekubali kuunga mkono juhudi hizi hizi za Mheshimiwa Rais anazifanya kwa ajili ya kutuletea fedha, na fedha hizo hizo na sisi pia kwenye bajeti zetu. Kwa maana nasema hatujaacha. Ukiangalia hapo Imbilili hela tulioipeleka mapato ya ndani, lakini ukiangalia shule tulio Hangoni hapo hela tulioipeleka mapato ya ndani. Ukiangalia kata moja moja, Mutuka, Nangara, Maisaka, Sigino ndio hiyo ambayo tumesema Imbilili ndio kata ya Sigino. Hakuna diwani ambaye anajutia bajeti yetu ambayo tumepitisha 23 24. Miaka ya nyuma, mkurugenzi, bajeti kama hii alivyozungumza nani, alizungumza hapa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kutekeleza bajeti ni jambo lingine na kupitisha bajeti ni jambo lingine, lakini sisi kwa 90% tunatekeleza. Miaka ya nyuma ilikuwa inatajwa tunapitisha tu hivi bajeti, nyie ni mashahidi. Miaka mitano nzima hakuna fedha ambayo ilikuwa inaenda kwenye miradi ya maendeleo, lakini kwa waheshimiwa hao madiwani fedha imeenda kwenye maendeleo, kwa wataalamu hawa hapa fedha inaenda kwenye maendeleo. Na wewe mkurugenzi, kwa muda mfupi ambao umekuja hapa umetuonyesha mfano mzuri wa kuisaidia kata zetu, umetusaidia sana.
Kwa umakini mkubwa katika kutusimamia katika bajeti yetu hii. Umakini umeonekana kuanzia kwenye kule WDC, ukaja tukauona kwenye CMT, tukaja tukauona kwenye kamati zetu za kudumu. Kila mahali tulipita kwa kina, na ndio maana leo umeweza kufanya kikao cha saa moja, kwa sababu waheshimiwa hawa walishafanya kazi kubwa kule. Mimi niwaahidi tu kwamba tutajitahidi haya tuliyoyaahidi kwenye bajeti hii, yale yote ambayo yako ndani ya uwezo wa halmashauri, kwa kudra za Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuyatekeleza kama ambavyo tumepanga, tena kwa ukamilifu, uadilifu na kukamilika kwa miradi. Lakini pia yale ambayo tumetengewa kwenye serikali kuu, tutakapokwenda kuwasilisha kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tutajitahidi kutetea bajeti yetu na kuweza kuweka msingi kwa nini tunaona haya ni ya muhimu na ambayo mliyapanga. Na hata tutakapokwenda bungeni kwa waheshimiwa wabunge, tutakaposimamishwa kutetea bajeti ya Babati, tutasimama kwa uaminifu na ujasiri mkubwa kwa nini tunataka haya yaje. Lakini lengo letu ni kwamba Ifike mahali sasa wale waliotutuma kazi waone kazi inafanyika, na waliotutuma kazi ni wananchi. Kwa hiyo ninaamini kwa haya yakitekelezwa, hakuna mheshimiwa atakayebaki hapa, wote tutarudi na viongozi wote kama ilivyo inshallah.